Nje ya ofisi ya chama cha msingi cha ushirika cha KAIBANJA, mamia ya wanachama wakiwa wamejumuika kuitikia mkutano wa dharura ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya BUKOBA DEODATUS KINAWIRO. Zaidi ya tani 25 za kahawa zinadaiwa kupotea katika mazingira tata katika ghala la chama hiki cha msingi, lakini kubwa kwa wakulima hawa ni kutolipwa fedha zao za kahawa zaidi ya shilingi milioni 28 toka mwezi Agasti mwaka jana.
Kwa risiti yangu hii ambayo niliuza kahawa zangu tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019. Basi baada ya kuuza hizo kahawa, baada ya muda kupita na kuja kufuatilia hapa, ninaambiwa malipo yako utapata kwa njia ya simu. Wiki moja ikapita, wiki mbili zikapita, ukawa mwezi.
Haya matatizo walioikinga wakijiri mkuu na afisa ushirika akiwalinda ndio yametokea leo. Hayo unayoyaona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndio ni kwa sababu ya afisa ushirika huyu.
Kutokana na tuhuma hizo, baadhi ya wajumbe wa bodi ya chama hicho wakawa na haya ya kujieleza mbele ya mkuu huyo wa wilaya.
Karani ndiye angekuwa anajua zaidi, lakini sisi
Kwa hiyo mkipokea karani anatunza.
anatunza.
Nani anashika funguo za godown?
Inakaa hapo
Funguo za godown anakamata nani?
yeye mwenyewe.
Peke yake.
Kisha mkuu huyo wa wilaya ya BUKOBA DEODATUS KINAWIRO akatoa maamuzi haya.
Tani 25.6 hazikwenda kokote, zilikuwa humu ndani. Ni magunia mangapi haya? Yanaondokaje kwenye godown? La kwanza nimeshaletewa maelekezo, mkurugenzi umuondoe kwenye madaraka ya kusimamia ushirika huyu afisa ushirika wa wilaya. Usidi uko wapi? Haya, chukua hawa wote hapa. Mchukue mama mwenyekiti, hawa wajumbe wote wako wanne hawa. Haya, chukua.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.